Wasiotaka uimbe wanafanya vita na wewe kwenye eneo la huduma ya uimbaji.
Kwani akiimba kuna nini? Poimba.
Mnajua akiimba itakuwaje? Mnajua mafanikio yake huku na kule. Mafanikio yake yapo kwenye huo uimbaji na kwenye ndoa yake.
Toka.
Hautaki afunge ndoa, unajua akiolewa ataolewa na nani? Na unajua akizaa atazaa mtoto aina gani? Atazaa watoto aina gani? Ndio maana hutaki azae. Wewe umeizuia huduma yake. Wewe unaizuia huduma yake. Hamtaki awe mtumishi wa Mungu. Mnajua akiwa mtumishi wa Mungu mtaumbuka nyewe kwenye familia. Mtaumbuka nyewe kwenye ukoo wa chawi mliojaa. Mmejificha hapo. Ninyi ndugu mliojifichia hapo, ninyi ndio mnaomloga. Ninyi ndio mnaomtesa. Ninyi ndio mmemharibu mwanae. Ninyi ndio mmemharibu mwanae. Asipende shule, awe failure. Nataka awe muuni. Wewe ninakuagiza sasa hivi. Yule mwanae ana akili sana. Yule mwanae ni msomi mmoja mkubwa sana. Yule mwanae atakuwa mheshimiwa. Lakini wewe hutaki, wewe hutaki. Umeona ni mheshimiwa yule umekuja kuloga. Umeona ni mheshimiwa umechukua nyota yake. Wewe majira yako yamefika. Leo wapende wasipende, unatoka kwenye hilo gereza. Ninakuja mbele zako mchana huu wa leo katika jina lako takatifu na kwa damu yako ya thamani, na kwa damu yako ya thamani, ninakushukuru kwa neema hii ya pekee na ya tofauti ambayo Bwana umeiachilia katika maisha yangu, katika maisha yangu. Siku hii ya leo ni siku ya kuandika historia, ni siku ya kuandika historia katika jina la Yesu. Kwa maana leo maisha yangu yanaenda kugeuka, maisha yangu yanaenda kubadilika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba leo rehema zako na huruma zako mahala popote nilipokutenda dhambi, mahala popote nilipokukosea kwa jinsi yoyote na kwa namna yoyote, unirehemu Bwana, unirehemu Bwana, kwa wingi wa rehema zako na huruma zako. Ninajua imeandikwa, nikiwa na sadaka ya kuja kukutolea, lakini nikiwa sijapatana na ndugu yangu nisitoe sadaka, nikapatane naye kwanza. E Bwana, ninaomba patano na wewe. Nimetambua nimefanya mabaya mengi, nimefanya yaliyo maovu mengi na machukizo mengi. Unirehemu Bwana, unirehemu Bwana, na damu yako takatifu, ile damu yenye kuosha, ile damu yenye kutakasa, ile damu yenye kusafisha, initakase, inisafishe, iniondolee mabaya na hatia za kila aina. Imeandikwa, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Bwana naye atawakaribia ninyi. Ninampinga shetani na kazi zake na uchawi wake na uganga wake na nguvu zake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninampinga kuanzia sasa hatima yangu katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na maagano niliyoweka naye na mikataba niliyofanya naye, hata ikapelekea akanishikilia, akanifunga kwa namna yoyote, kwa jinsi yoyote. Leo navunja agano lake, leo navunja mikataba yake katika jina la Yesu. Nimekukimbilia wewe Bwana madhabahuni pako, Nimekuja mbele zako ili Bwana unisaidie, ili Bwana uniwezeshe, ili Bwana unifungue katika jina la Yesu. Nimetambua nimezungukwa na watesi wangu wasiotaka mimi nipande ngazi, wasiotaka mimi nifanikiwe, wasiotaka kunitumikia, wasiotaka kuyaleta yale mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaagiza leo, ninaagiza leo, sasa hivi, enyi mashetani, enyi majini, enyi majoka, enyi mizimu na mamlaka zote za kishetani, za kichawi ambazo zimenishikilia kwenye gereza lolote, kwa sadaka hii, kwa neno hili, leo leo, wale wote wasiotaka, ninaenda kuangamiza, ninaenda kuangamiza. Wameshikilia hatima yangu, wameshikilia mafanikio yangu, wameshikilia ndoa yangu, ndoa yangu iachiliwe leo. Navunja ile agano lao, navunja ile agano lao. Wasiotaka nisome, wasiotaka nisome, kila nikijaribu kusoma naharibikiwa, kila nikijaribu biashara inaishia njiani, inaishia njiani. Wameshikilia mikono yangu, wameshikilia uchumi wangu. Leo wale wote, wale wote wasiotaka nifanye biashara, wasiotaka nimiliki uchumi, wasiotaka niwe na ufahamu wangu, leo nawaagiza, nawaagiza sasa hivi, sasa hivi uchumi wangu, wanaachia ndoa yangu, wanaachia uzao wangu, wanaachia watoto wote waliowazuia, waliowazuia ndani yangu. Mimi nina uzao, tena ni uzao uliobarikiwa, lakini wao hawataki nizae. Wameshikilia kizazi changu, wameshikilia kizazi changu. Ninaagiza leo wakiachie, wakiachie, wakiachie sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, waachie, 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 waachie. Enyi wachawi na ndugu wote msiotaka mimi niendelee, msiotaka mimi nitake nifanikiwe, msiotaka niendelee, msiotaka nifunge ndoa, na waagiza leo, leo, achia, achia ndoa yangu, ndoa yangu, hatima yangu, sasa hivi, sasa hivi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaongea na viumbe vyote vya kuzimu, ninaongea na mawakala wa ibilisi wasiotaka kunitumikia mimi nifanikiwe, na waagiza leo sasa hivi, mimi nimewekwa niwe juu ya vyote, niwe juu ya vyote. Ninyi mnanizuia. Ewe shetani uliyechukua nafasi yangu ya kiutawala, ya kimafanikio, leo nachukua mali zangu ulizozizuia. Leo nachukua utajiri wangu uliozuia, ule utajiri, yale maduka, zile mali ulizozuia, ulizozuia, leo naziachia, leo naachia, naachia mikono yangu, achia mikono hii, achia mikono hii, mikono ya utajiri, mikono ya heshima, achia, achia sasa hivi, sasa hivi, unaachia leo, achia leo, pamoja na ndoa yangu, ndoa uliyoishikilia, ndoa uliyoishikilia, mafarakano ulioleta, magomvi ulioleta, shida ulizoleta, leo naachia vyote. Achia na akili, akili ya utajiri, achia utajiri wangu, achia na uzao wangu.
Tawaliwa. Mimi ni mmiliki, sio mmilikiwa. Mimi ni wa juu, sio wa chini. Ninayo ndoa yenye heshima, nina huduma kubwa, nina huduma kubwa. Wote msiotaka nisimtumikie Bwana leo hautakuwa mtumishi wa Mungu. Wanajua una huduma ya kichungaji, una huduma ya kiualimu, una huduma ya kiuinjilisti, una huduma ya kinabii. Leo ile huduma inaachiliwa. Kama ni mwimbaji, ile huduma yako inaachiliwa. Kama ni mwana maombi, ile huduma yako inaachiliwa. Ile huduma yako inaachiliwa. Kama ni mke wa mchungaji, ile ndoa yako inaachiliwa. Wasiotaka uolewe na mchungaji, wasiotaka ufunge ndoa, wasiotaka upate kazi, wasiotaka ufunge ndoa, leo wanaiachia ndoa yako. Wasiotaka uwe nabii, uwe mtume, uwe mchungaji, wasiotaka uimbe, wanajua ukiimba itakweje,
We mtoka.
wanajua na wametoa sadaka, wametoa kafara, nasi leo tunamtolea Mungu wetu sadaka. Wasiotaka uimbe wanafanya vita na wewe kwenye eneo la huduma ya uimbaji.
Kwani akiimba kuna nini? Poimba.
Mnajua akiimba itakuwaje, mnajua mafanikio yake huku na kule. Mafanikio yake yapo kwenye huo uimbaji na kwenye ndoa yake.
Mtoka.
Hautaki afunge ndoa, unajua akiolewa ataolewa na nani, na unajua akizaa atazaa mtoto aina gani, atazaa watoto aina gani. Ndio maana hutaki azae. Wewe umeizuia huduma yake, wewe unaizuia huduma yake, hamtaki awe mtumishi wa Mungu. Mnajua akiwa mtumishi wa Mungu mtaumbuka nyewe kwenye familia, mtaumbuka nyewe kwenye ukoo wa chawi mliojaa, mmejificha hapo. Ninyi ndugu mliojifichia hapo, nyie ndio mnaomloga, ninyi ndio mnaomtesa, ninyi ndio mmemharibu mwanae, ninyi ndio mmemharibu mwanae. Asipende shule, awe failure, nataka awe muuni. Wewe sasa ninaagiza moto, tufani ya moto ikushukie pale ulipo, kwenye asili yenu, kwenye chimbuko lenu, na achilia tufani, gharika ya moto, zoruba ya moto ipige hiyo madhabahu yako. Pelekeni mbele, tufani ya moto imkaange vizuri, pelekeni mbele. Ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila utawala wa giza, mamlaka za giza ambazo zimeshikilia hatua zako, mafanikio yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawaagiza leo, leo, vikwazo vyote, vizuizi vyote, sasa hivi, kwa sadaka hii, kwa sadaka hii leo ninaushambulia ulimwengu wa roho ya giza. Mamlaka ya Yesu, natumia sadaka hii na uharibu ule uchawi, na uharibu ule uganga, na uteketeza kwa jina la Yesu. Peleka mwachie haraka, peleka mwachie haraka, achia maisha yake sasa hivi, sasa hivi, na ufumua wote, na ufumua uchawi wote tangu tumboni mwa mama yako, waliokuloga na kukupindisha tangu tumboni mwa mama yako. Leo ninaufumua uchawi, leo ninaufumua uchawi na uteketeza kwa jina la Yesu. Peleka mwachie baba huyu, mwachie haraka, mwachie haraka, haraka, mwachie haraka, Yesu mwachie, na ilazimisha kuzimu ikuachie jina la Yesu. Kuzimu ikuachie, nasema ikuachie, ninaamuru ikuachie, ninaamuru ikuachie, hatima yako iachiliwe.
Mafanikio yako yaachiliwe, ndoa yako iachiliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mahali ulipokwamishwa, kila mahali ulipokwamishwa kwa namna yoyote, leo ninaviondoa vizuizi vyao.